Asanteni sana, tukae chini tumsikilize rais akitutambulishia mchezaji wetu mpya, na utaratibu huu rais ataueleza wa wachezaji wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha. Rais mteule wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, umma wa Tanzania milioni zaidi ya 30 walioko kwenye TV wakiongozwa na hawa wananchi walioko ndani zaidi ya 1000 wanasubiri utambulisho wa kwanza katika mkutano mkuu baada ya transformation. Uwatambulishie na uwaambie ni nani, na mchezaji atapata salamu, nafasi ya kusema jambo. Salamu aleikum. Karibu sana rais mteule wa mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania ya Young Africans Sports Club.
Yanga oye! Mabingwa oye! Hii ndio Yanga mimi ninayoipenda. Yanga ambaye ikiamua inatekeleza. Na hiyo dhamana mliotupa ndugu wana Yanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo walikuwa wanasema wanataka kuitingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kimetingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Namtambulisha kwenu Gary Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sijui imecheza wapi kwenye mashindano ya Newcastle United. Mabingwa wa namtambulisha kwenu Gary Bigirimana. Gary Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake jamani.
Sio sawa. Huyu ni rais, rais, rais.
Wanayanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa na Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema, oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gary Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Ali rafiki yangu wale Manchester mwaka huu sijui watakuwa wangapi, kwa sababu matajiri Newcastle washachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa wangapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhatimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Bwana, tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya Idi.
Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amina utaniambia flight yake. Anakuja lini yule mtu? Hebu mnong'oneze. Subirini wana Yanga hapa hapa tutawajibu. Sisi watu wa maamuzi, mnajua sisi Yanga Africans. Sisi ni watu wa vitendo. Hatufanyi siasa sisi. Jumatatu usiku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu leo ameshamjua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu usiku. Wana Yanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama mmeamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa, ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali wenzetu kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana kuwauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hawa wapige kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako. Zaidi ya hapo, nitoe dakika 2 kwa Gadi Bigirimana aseme mawili matatu kabla hatujamwachia mwenyekiti wa uchaguzi. Karibu sana.
Salama. Cha kwanza nampa Mungu sifa na kumshukuru kwa kunifikisha leo Tanzania tena, na muda umefika mimi nikuje kuchezea Yanga African. Nataka kuwahakikisha wananchi ya kwamba mimi sikukuja kunyonya timu, lakini kutumikia timu. Na cha mwisho kwangu, hii ni historia na ninaamini sitakuwa wa kwanza na wa mwisho wachezaji wa Afrika wenye wanacheza mahali za Europe na pembeni. Ninaamini kama nimefungua njia, lakini nimesikia plan ya president na ndani mwangu nikaamini kama ni hapa ndio mahali penye muda umefika timize kazi zangu. Asante wananchi, asante mheshimiwa. Daima mbele.
Haya, tumruhusu sasa mchezaji kubwa ambaye sasa ameridhia jina lake atumie la marehemu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.